Mtazamaji wa Jambo Digital, tupo jijini Mwanza. Makusudi ya kuwa jijini Mwanza ni mengi sana, lakini mojawapo ni kutembelea mradi mkubwa wa kimkakati, mradi wa ujenzi wa meli ya MV Mwanza hapa kazi tu, mradi ambao unaelekea hatua za mwisho za ujenzi wake. Mradi huu unaonekana kuwa mwarobaini wa matatizo yaliyokuwa yanawakabili wakazi wa kanda ya Ziwa, lakini pia nchi jirani Kenya, Uganda na Tanzania. Tutapata kujua kutoka kwa mtaalamu wetu ambaye tuko naye hapa kutueleza mambo kadha wa kadha, kutupitisha katika mchakato wa uanzishaji na umaliziaji wa mradi huu. Injinia, karibu sana.
Mimi naitwa Engineer Elias John Kivara, ni mhandisi katika tasnia ya meli. Hapa kwa ujumla kwenye mradi huu ulianza mwaka 2019 ndio tulianza rasmi, na umeanza from scratch, umeanza kuanzia bati, yalikuja plate zile za mita 4 kwa 8, futi 4 kwa 8 zimekuja kwanza pale, tukaanza kutengeneza kuunda mabloku yale. Tukaona mradi tulitengenezea yote hapa hapa, yametengenezewa hapa mpaka tukaifikisha mabloku jumla yametoka mabloku 53 kukamilisha hiyo meli kama mnavyoiona, yako mabloku 53, vipande 53. Tumekamilisha hapa ndio tukaishusha kwenye maji mpaka sasa hivi hapo ilipo iko katika stage za mwisho za ukarabati. Kwa sababu tulishafanya trial tayari katika mitambo yote tulifanya trial na zoezi limefanyika vizuri. Tumeenda mpaka tukapata spidi noti 14 ambayo ndio ilikuwa kusudiwa, spidi kusudiwa ambayo ni rafiki kwa economy na kwa abiria. Tunatarajia kwenda mpaka Bukoba masaa 6 mpaka 7 tuwe tumefika Bukoba. Vile vile sasa hivi katika stage iliyopo tuko asilimia sasa hivi 96. Iliyobaki ni final touch zile. Nikisema final touch maana tumebakiza viti na vitanda tu. Sehemu vingine vyote vimeisha. Upande wa machinery yote viko asilimia 100 na zote accommodation zote zile wall paneling zote zimeshakamilika. Sasa hivi tunasubiri ni viti na vitanda ndio viko njiani, bado havijafika nchini, ndio tunavisubiria vikija, vikifungwa hivyo meli ianze kutoa huduma katika wakazi wa kanda ya Ziwa.
Inaonekana meli kubwa sana, tungependa kufahamu pia urefu, upana au uwezo wake wa ubebaji abiria pamoja na mizigo.
Meli hii ina urefu wa mita 92.6 na upana wake tunasema beam mita 17. Ina uwezo wa kubeba abiria 1200 waliokaa comfortable pamoja na wale waliolala comfortable, na inabeba tani 400 za mizigo. Hapo ikiwa na uwezo kubeba gari ndogo 20 na kubwa 3, size ya fuso 3 zinaweza zikabebwa hapo.
Itakapoanza safari zake, umesema kanda ya Ziwa tu, hamna mpango wa kuvuka mipaka ya nchi ya Tanzania, ukizingatia kwamba Ziwa Victoria linaenda mpaka Uganda kwa upande wa Port Bell, lakini pia nchini Kenya pale Kisumu.
Kwa jumla meli hii itaoperate katika nchi za kanda ya Ziwa ndio kusudiwa. Kwa sasa hivi biashara ambayo iko direct ni kwenda Port Bay na Jinja. Baada hapo itakavyoona soko litakavyokuwa kutokana na market, ina mpango pia kwenda Kisumu. Kwa hiyo ina operate katika bandari zote za nchi za maziwa. Kwa hiyo tunatarajia kupata huduma ya kubeba mizigo hizo tani 400 na magari kama wenzetu wale wanatumia IT sasa hivi kupitia barabarani, suluhisho litakuwa limepatikana. Ukiingiza gari yako na gari zinaingia, unaingia unapaki, unaingia una drive, sio ile ya kunyanyuliwa na kreni gari unakuta yule mwenye gari anashika moyo kwamba gari yake imebebwa, inaweza kaanguka. Sasa hivi unaingia mwenyewe unafanya unapaki na kwenye kutoa hivyo wanatoka vizuri. Kwa hiyo tunatarajia itakuwa ni mkombozi katika nchi za Afrika Mashariki, Uganda, Kenya na Tanzania, katika ukanda ambao unapakana na Ziwa Victoria.
Engineer, uwepo wa meli hii unahisi itakuwa suluhisho kamili, na kama ni suluhisho, changamoto zipi zilikuwepo kabla ya ujenzi wa meli hii kwa abiria pamoja na wakazi wa kanda ya Ziwa kwa ujumla?
Kwa ujumla ujio wa meli hii ni ukombozi kwa wakazi wa kanda ya Ziwa na nchi jirani. Hasa ukiangalia katika duniani kote, usafirishaji wa meli ndio usafirishaji rahisi. Tukushikilia mfano tu hata meli inayoperate sasa hivi. Ukibeba kwa gari kutoka Bukoba kuja hapa, tani moja sio chini ya 100,000, lakini kwa meli ni 33,000 kubeba. Sasa wanaangalia nafuu iliyopo hapo. Abiria wanasafiri kwa 20,000. Sasa hiyo ni bei nafuu sana ukilinganisha na mabasi, bei inaenda. Vile vile ni mkombozi katika Miundombinu, kwa sababu hiyo ikibeba tani 400, piga hesabu ni maroli mangapi hizo tani kwenda Bukoba, na maana inaharibu barabara yote, na vile vile msongamano, ajali zote zitakuwa zimeepukika kwa kutumia usafiri huu, na ni usafiri wa uhakika. Hii meli imetengenezwa katika standards za kimataifa kwamba ina miti, ingekuwa iko bahari za bahari kuu kule ingeweza kwenda nchi yote duniani, lakini imetengenezwa kwa standard hizo zote tumezisimamia, zimetengenezwa hapa katika inland water, nasema maji ya ndani. Kwa hiyo hapa na vifaa vyote vya uokoaji viko intact, kila kitu kiko kama SOLAS zinavyotaka, sheria za IMO standard zinavyotaka vimemiti. Na vile vile katika uchafuzi wa mazingira hii meli ni rafiki. Nani yote ya kusafisha uchafu yote ipo ndani ya meli, na tukifika hata sewage hamna disposal kwenye ziwa. Zile uchafu wote uliotumika ukija unahifadhiwa, unachakatwa. Ukichakatwa unaoweza kurudi kwenye maji unarudishwa, ule ambao umefikia ambao sio haufai kwenye viumbe vilivyoko majini unarudishwa tayari. Tukija hapa watu wa jiji kuna facility wanachukua kwa ajili ya kwenda kudispose. Kwa hiyo meli hii kwa ujumla ni mkombozi kwa wananchi wa kanda ya ziwa na nchi jirani.
Tunawatazama ninyi kama wataalamu wa ndani. Ujenzi wa meli hii umeshirikisha ninyi tu au kuna wataalamu kutoka nje pia?
Kwa jumla hapa toka tuanze, wataalamu wa nje waliokuja, waliokuwa wanakuja hapa hawazidi 11, wako 11 wale wa Korea. Walakini wataalamu katika level wa mainjinia walikuwa 20 ambao ni graduate wa Tanzania, ambao tunafurahia kwamba ile knowledge transfer imefanyika kwa kutumia mradi huu. Tuna mainjinia walio graduate kutoka vyuo mbalimbali 20 na kuna artisan zaidi ya 60 ambao walikuwa wanafanya kazi hapo. Kwa acha wale wengine wenye elimu za VETA ambao ni elimu ndogo walikuwa zaidi ya 200. Kwa jumla hapa kwa jumla hapa raia hapa wa Kitanzania walipata ajira ni watu zaidi ya 500 ambao wamepata ajira zile za moja kwa moja, na kuna zile ambazo sio za moja kwa moja za kama mama ntilie wote na dereva maroli, kwa sababu walikuwa wanaleta vifaa humu wote. Kwa hiyo ni zaidi ya 1000 tu ambao wamenufaika na mradi huu.
Changamoto ni sehemu ya mafanikio. Mwanzo kabisa wa mradi huu mmekabiliana na changamoto zipi?
Mradi huu changamoto kubwa tulivyoanza ile, kama mnakumbuka, kanda ya ziwa 2020-2021 tulipata mvua nyingi sana ambayo ziwa lilifurika. Na welding katika kitu ambacho ni sensitive kwenye kufanya kazi ni welding. Welding haitaki maji kabisa. Kwa hiyo ilisababisha kazi ianze kuwa slow kwa sababu ya hizo mvua zilivyokuwa nyingi hapo. Vile vile tukakumbwa na janga la COVID. Janga la COVID lilituathiri pia hapa. Ingawa nchi yetu hatukuzuia kuendelea na kazi, lakini wataalamu walikuwa wanatoka nje walikuwa kwao lazima wawekwe wiki mbili ndio waje huku. Vile vile makasha yakawa ni shida kupatikana, makasha ya kubebea mizigo. Kwa hiyo tulipata changamoto hapo za kusababisha mradi kuchelewa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ilichangia sana sehemu kubwa ile janga la kimataifa ambayo ni force majeure, tunasema force majeure kwenye nani za kihandisi.
Kwa swala la OSHA, usalama kazini na masuala mengine, hebu tueleze kuna majanga makubwa yaliyotokea, kwa sababu tukiangalia meli yenyewe jinsi ilivyo kubwa, lakini imehusisha vifaa kama vya uchomeleaji, mabati na vitu vingine. Kuna janga kubwa ambalo leo Injinia Kivala, hata baada ya mradi huu kukamilika, unaweza ukasema hili lilitikisa katika ujenzi wa mradi huu.
Kwa jumla sisi tulifanya ushirikiano wa watu wa OSHA hapa Mwanza. Kwa hiyo kila wakati walikuwa wanakuja kutoa training na safety officer wa hapa walikuwa wako intact kwa ajili ya kufuatilia vile, na wenzetu waliokuja wageni vile vile walikuwa wanafuatilia. Hatukupata ile changamoto kubwa kwa sababu ya ile ufuatiliaji wa karibu. OSHA walikuwa karibu sana na huu mradi. Ikipita wiki ya pili wamekuja, nitoa training na kufuatilia kama kuna shida yoyote inatanzuliwa kabla ya kupata effect kwenye mradi.
Injinia Kivala, wahenga walisema kazi na dawa. Sasa mimi nafunua kinywaji changu, tupate mapumziko kidogo kwa ajili ya kupoza koo, lakini tukiendelea na mazungumzo yetu kuhusiana na ujenzi wa meli kubwa kabisa ya MV Mwanza hapa kazi tu.
Sawa sawa.
Injinia, uwepo wa mradi huu, gharama zimetumika, unahisi ni kiasi gani, au kama kwa takwimu ni kiasi gani cha pesa Kwa makadirio kilichotumika mpaka hapa tulipo kwa asilimia 96 nukta.
Ndio mtangazaji. Sasa hivi kwa sababu mradi huu sasa hivi umefika ni dola za Kimarekani milioni 49, kama bilioni 107 hivi. Hizo mpaka sasa hivi serikali imelipa, serikali ya awamu ya sita hii inayosimamiwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imeshalipa asilimia 90. Imeshalipa. Iliyobaki hiyo asilimia ni kumalizia hivi vitu vilivyobaki, ndio mkandarasi anadaiwa amalizie ili akamilishe hela yake akabidhi mradi. Na huu mradi sasa hivi hiyo meli hapo ukiingia hapo tukipiga moto tunaondoka. Utakachokosa ni kiti na kitanda, lakini meli kwa ujumla tunaweza kusema imekamilika, asilimia 90 imekamilika. Iliyobaki ni kama vile useme ni wanja, tunapiga wanja sasa hivi. Ndio tunachofanya sasa hivi hapo, piga wanja viti vile na urembo rembo ili ukiingia pale uwe comfortable. Na nimekuambia meli hii mtu akipanda pale ni comfortable. Ukipanda comfortable ni comfortable kweli kweli. Zile sehemu za starehe zitakuwepo, ATM zitakuwepo, kuna hospitali humo, kuna maternity zote zipo. Kuna wale wazee na wanani wamezingatiwa, na ndugu zetu walemavu wamezingatiwa. Ukitaka kwenda kwenye chumba chako unapanda kwa lift, unaenda kwenye chumba chako unafika. Na zote hata milango yote ile ina maana imewekwa monitoring. Ukiwa captain akiwa juu anaweza kuona chochote kinachoendelea. Ni abiria hata safety, swala la usalama vile vile zingatiwa. Kuna sehemu ya polisi ipo hapo, ndugu zetu polisi kuna nani yao. Ukitoka hiyo sehemu ya polisi kuna vile vile kuna lock up, tunasema lock up. Tunaweza kusema ni lock up ipo hapo kwa ajili ya wale wahalifu hawakosekani, kwa sababu tutakuwa tunaenda nchi mbali na abiria 1200 lazima kuna. Kwa hiyo yote imezingatiwa kwa ajili ya usalama, kuhakikisha usalama wa abiria anapokuwa safarini, kumhakikisha. Na vile vile hii inaweza kutumika vile vile kwa sehemu za starehe. Ndugu zetu wanataka kuoa, wanafanya sherehe mbalimbali, kuna ukumbi wa kutosha huko pale, wanaweza kuja kubuku pale, wanafanya sherehe zao. Wanaweza kufanya sherehe tu huko, unasafiri una enjoy, unasafiri huko huko kwenye sherehe zako una enjoy. Kwa hiyo meli hii imezingatia kwamba unasafiri bei nafuu na uko comfortable. Kwa hakika serikali ya awamu ya sita imetekeleza kwa vitendo ile kazi. Hapa kazi iendelee, tumeiona, kwa sababu hii meli iliachwa ikiwa katika siku za awali na mtangulizi wa rais wa awamu ya tano, lakini toka ameichukua Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya sita, ile kauli yake kwamba kazi iendelee tumeiona kwa vitendo hapa. Meli imeendelea bila kusuasua mpaka sasa hivi na imefikia stage hiyo, na kama isingekuwa hizo force majeure hii meli ingekuwa ziwani tayari. Na sasa hivi tunamalizia mwakani, mapema mwakani meli inaanza safari zake za awali. Itakuwa safari ya kwenda Bukoba, ndio ikija tayari na taratibu za kwenda nchi jirani zinaanza.
Kwa utaratibu wa meli lazima inakuwa na crews wengi. Humu tutarajie kuwa na wafanyakazi wangapi?
Katika meli hii itakuwa na crew 35. Hapo kutakuwa kuna wale wapishi watakuwepo na kuna dokta wawili na nesi wanakuwepo ndani ya meli. Hao ndio watu ambao wanakuwepo. Kwa hiyo ikiona ni facility ambapo kila facility, kila idara, kwa sababu yuko madaraja pale, madaraja yako madaraja matatu. Kuna economy, kuna first class, second, VIP na VVIP, ambapo wote wana vyumba vile vya kukaa. Kwa hiyo wote wametengenezwa huduma kutokana na madaraja. Kuna huduma kila sehemu ina huduma zake wakifika. Kwa hiyo ukiingia huna haja kwenda kwamba huduma hii sijaipata hapa, nitaipata kwenye daraja fulani. Kote wamezingatiwa huduma kuzipata.
Tukumbushe, mradi huu umetumia muda gani mpaka hapa tulipo, ukiachana lile swala la kusita kidogo kwa ajili ya COVID, lakini pia kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, wataalamu wale ambao mmepita hapa, ukiachana na wale wa Korea na sisi, huduma gani zingine za wataalamu ambazo zimepatikana hapa?
Hapa huduma za wataalamu wamepatikana wataalamu hawa wa nani? Hawa wa kuchomelea, wahandisi wale wa kwenye fabrication ambao tunasema kujenga manani, na mafundi wa fitting, outfitting mabomba na kufunga zile furniture. Wamepatikana mbalimbali, na serikali ya awamu ya sita imewachukua kupitia marineservices. Kuna mainjinia 7 ambao walikuwa kwenye mradi huu, wale wameonekana competent, wamechukuliwa ajira moja kwa moja, na kuna wengine watatu walichukuliwa na kampuni binafsi wako Uganda kule sasa hivi. Kuna meli jengo wameenda kule, wameenda kuendeleza knowledge ile. Kwa hiyo Na bado kuna wengine wanaendelea na kuna mpango kuweka pool. Hawa nani wote waliopita majina yao yanawekwa kwenye pool tayari kwa retrieve wakati kitokea, wakati wote kuna mradi serikali kwa kuweza kuwapata. Sisi maengineer tunaosimamia hapa tumefanya jitihada hizo na majina tusha submit serikalini. Kwa hiyo ni kwamba wale watakuwa tayari standby. Mradi mwingine ukianza kama hivi tayari tuna initial force tayari tunayo ya kuanza kufanya kazi.
Nchi kama Uganda haina bandari. Mara nyingi mizigo yake ikipita hapa ilikuwa ikija kwa njia ya mabehewa. Awali kulikuwa na MV moja wa MV Umoja na meli zingine. Vipi ndani ya meli hii pia kuna nafasi ya mabehewa kuingia au ni mizigo tu inapakuliwa alafu inasafirishwa kama ilivyo?
Meli hii inapakua mizigo inapakuliwa inaingizwa kwenye pallet, wanasema pallet cargo. Ndio inaingizwa pale, zikiingizwa inapangwa na forklift. Kwa hiyo forklift ndio itakuwa inaingiza mizigo kwenye pallet inazipanga hizo tani 400 kubeba hapo. Kwa hiyo hii haibebi mabehewa kama MV Umoja.
Wito wako sasa kwa Watanzania ambao ndio walengwa wakubwa wa mradi huu, kwa sababu mradi unaenda kukamilika, lakini kukamilika kwa mradi ni kitu kingine na Watanzania kuutunza na kuuenzi ni kitu kingine. Wito wako engineer, ambaye umekuwepo mwanzo hadi kukamilika kwa mradi huu.
Wito wangu kwa Watanzania na wananchi wote na abiria wote watakaotumia meli hii ni kuitunza ili idumu, kwa sababu tunategemea injini kama tulizoweka, tunategemea maintenance ni baada ya miaka 25, tunategemea maintenance ikifuata proper zile maintenance za kila siku za daily. Sasa tunategemea abiria nao watoe ushirikiano kwa kuhakikisha chombo hiki kinafanya kazi kama inavyotakiwa na wawe comfortable, kwa sababu kuna zile tabia za abiria wengine wakiingia anadharau tu kitu ni mali ya serikali, unakuta anaingia bomba, akiingia maliwato unakuta amevunja, amefanyaje. Si watake tu kwamba watunze hiki chombo cha kwao. Hiki ni chombo cha kwao na ni mkombozi, na mama amekuwa mkombozi, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amekuwa mkombozi kwa chombo hiki tumekiona, amekuwa mkombozi kwa kanda ya Ziwa, hasa ikishaanza usafiri mwakani. Zote ugumu wote walikuwa wanaopata kusafirisha ndizi, kusafirisha mizigo, kusafirisha magari kutoka Bukoba kuja hapa, kutoa mizigo hapa kupeleka Uganda Port Bell au Jinja, tayari mkombozi anakuja, ambapo itakuwa ikibeba trip moja tu tani 400. Kwa hiyo ina maana hapo itakuwa imeingiza chachu na kipato cha serikali kitaingia, na tunategemea Marine Service baada ya muda mfupi wataanza kurudisha gawio kwa serikali.
Mtazamaji wa Jambo Digital, ni Engineer Kivala huyu ambaye tunahitimisha naye mazungumzo, lakini shukrani sana kwa ofisi ya Marine Services Company Limited makao makuu Mwanza, lakini shukrani sana kwa Jambo ambao wametuwezesha mimi na Engineer Kivala. Tuko juani hapa, lakini miili yetu wala haichemki. Mimi niko na Jambo Apple Crush na engineer naye ana Jambo Cola. Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Asante, endelea kuwa nasi.
92.7 Jambo.
Kauli yetu mbiu Jamkaya.